Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady ameweza kukiposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Na jana bwana, tuweza kukuletea moja kati ya story kwamba Zari Boss Lady aliweza kumalizia malizia weekend yake akaenda kwenye mapango huko,
Hapajulikani ni wapi.
kwenda kula burudani. Unajua wanasema kwamba ukiwa na pesa
Yep.
jipe burudani, zitumie.
Ya pesa wakati mwingine nakupeleka, pesa inaweza kukuamrisha asubuhi kwamba sasa kapande ndege uende Urusi. Yaani yenyewe tu yani inakuamuru tu, yani pesa bana. Sasa mbona kila kitu kipo ndani, kila kitu ninacho, magari na nyumba, alafu pesa mbona ni nyingi, niende wapi? Nenda Dubai. Utasikia tu jibu, yani wewe unajiuliza alafu unasikia sauti inakuja kutoka kwenye sehemu hapo hela umeziweka. Nenda Dubai mama, nenda Dubai. Hela inakuamrisha nenda Dubai. Kwa Zari anaishi maisha yale kwa sababu ana kila kitu anachokitaka.
Kweli.
Ana nyumba, ana biashara anazoendesha zinaenda kama freshi.
Kweli.
Kila kitu kiko poa kwake Zari. Kwa hiyo maana kinachobaki ni kula burudani, burudani, kwa sababu unaambiwa maisha ni haya haya haya.
Ni kula burudani, ni kula bata. Haya.
Kwa maisha ukisema kwamba eti mimi sijui, maisha ndo haya, yani maisha ndo haya haya, yani tunavyoishi ndo tunavyoishi hivyo. Umeona?
Yani kwamba yani hamna maisha mengine.
Hakuna maisha mengine unafikiria kwamba eti kuna maisha mengine. Kama una kitu na umeshakamilisha malengo yako ambayo ni positive, basi unaweza kuanza kuspendi maisha. Unajua, usiseme kwamba ni wewe mtumikie Mungu, uspendi maisha, lakini ukimkumbuka Mungu kwamba kuna kesho sipo. Kwa hiyo maisha unayotumia unaburudika, lakini unakumbuka siku ikishafika kwamba siku yako ya kwenda kumwabudu Mungu, mkumbuke Mungu, toa sadaka, toa zaka, saidia watu. Maisha ndo haya haya.
Kweli.
Movie inaendelea. Kwa hiyo Zari yeye anajitahidi sana anacheza na watoto wake, anakula bata kwa sababu jana ilikuwa ni Jumatatu, lakini mimi nikaanza nikakuuliza vipi Zari? Na maana leo Zari hajaingia job.
Ni kumalizia malizia weekend.
Zari leo au kwamba alikuwa kuna kitu ambacho kwa alikuwa anakipanga kifanyike ndani ya siku mbili zile, Jumamosi, Jumapili, lakini hakikufanyika.
Hakikufanyika.
Akasema ngoja nikamalizie na Jumatatu nikale bata sehemu fulani. Tulikuwa tunajiuliza, lakini ndio hivyo, ni tukakumbuka kwamba kule mdada ana pesa, yule ni boss lady, anafanya anachokitaka kwa sababu ya nguvu ya pesa aliyonayo.
Kweli.
Kwa anakula burudani sasa, kama atakwenda atangoja niende Iraq nikale burudani, nikacheki mabomu huko nini, anaenda anatulia kule, hata pale Niende hata Palestina sasa hivi, Pakistani, anakotaka tu anaenda yeye.
Kwamba niende nikacheki mabomu.
Sasa hela ipo.
Hela ipo, au sio? Sasa leo bwana ameweza kuposti hiyo picha katika muonekano wake huo, kama ambavyo namuona, pesa ipo. Yaani tu hapo, yani anavyokaa tu pesa, yani anaonyesha kabisa pesa ipo, alafu ana kompyuta yake muda wote anacheki biashara yake inaendeleaje.
Yaani hapo akikupigia tu gharama hivyo vitu vilivyoko mezani, mtaji tosha kibongo bongo.
Unachanganyikiwa.
Kofia tu hapo. M kama 9.
Alafu yuko na PC yake hapo hivi, anacheki biashara.
Apple. Hapo
Biashara yake inaendaje? Inaendeleaje?
Hilo ni tunda. Yaani hiyo sio PC tu, yaani hilo ni tunda. Si unaweza kusema PC ikawa ni HP, ikawa ni Dell, ikawa ni hiyo ni tunda.
Dell, Novo.
Hiyo hilo jamani, hilo ni tunda. Hiyo ni Apple.
Apple bwana, au sio? So anasema kwamba akaja akaandika ujumbe ambao unasema kwamba hakuna kama mwanamke kwenye biashara yake. Hakuna kama mwanamke kwenye biashara yake. Anasema kwamba yeye siku zote waga anaendelea mbele, anasonga mbele hata kama anapitia majaribu pamoja na yani anapitia majaribu na mahangaiko, dhoruba za hapa na pale, lakini anasonga mbele.
Mbele.
Anasema kwamba lakini vile vile anaendelea kutabasamu.
Na utukufu kwa Mungu.
Anaendelea kutabasamu, alafu akasema kwamba glory to God.
Yeah, Mungu ni mwema, sifa kuu kwa Mungu.
Glory to God. Kwamba hakuna kama mwanamke kwenye biashara yake. Ndio maana hata Zari the Boss Lady popote anapoenda anakuwa na PC ambayo anacheki biashara.
Anakuwa anaangalia vipi, nini.
biashara yake inaendaje
Lakini wengine kuna madada anakuwa na biashara yake, akipata tu jaribu moja anarudi hatua 600 kurudi nyuma aliko. Yani alikuwa mambo yanaenda fresh, lakini akija akipata majaribu wanaosema Zari kwamba hakuna kitu kama mwanamke kwenye biashara zake. Yani yeye huwa anaendelea kusonga mbele hata kama akipata majaribu tofauti tofauti.
Leo wapo wachache.
Wapo ni wachache sana. Yani kama wewe ni Zari unavyosema vile. Wengi wao wanakata tamaa. Yeye mtu mwingine tu ameanza biashara hata leo akakutana na akala loss, ndio biashara imeishia pale. Hataki tena kuendeleza, hata kufikiria kama nifanyeje. Kwa maana yake ni mtu ambaye anaingia kwenye business lakini hata hajui Kwamba kuna hiki na hiki na hiki na hiki, kuna kupata losi, kuna kukatika mtaji, kuna kufanyaje. Lakini huyu ni mfanyabiashara mkubwa.
Yeah.
Huyu ashajibrandi sana, ni mkubwa sana.
Ya, anasema kwamba hakuna kinachoweza kumkatisha tamaa.
Tamaa.
E bwana, watu ni wengi sana ambao wamekuja kucomment. Huyu hapa anasema kwamba smile smile tena tena, weka kifua mbele, umeshinda vita. More to come, stay tuned. Kuna sasa kwamba Ebeneza, kuna sasa kwamba a big man anasema you always about your kid and your business.
Okay.
I love you so much Zarina Hassan Zari Boss Lady, kwamba kila kitu ambacho anakifanya Zari ni kuhusiana na watoto wake na biashara yake.
Na biashara yake.
Basi
Mambo mengine tunawachia wananchi.
wanasema chezea hela zangu lakini usichezee kazi yangu.
Tumia pesa unavyojua, lakini kwenye kazi yangu tuheshimiane. Watu wasema heshimu kazi. Maana fanyaje si ni nini kazi? Maana kupata kazi ni kazi.
Kwamba ukipata kazi fanya kazi, maana ukikosa kazi kuipata kazi ni kazi.
Maana kupata kazi. Wataalamu wa mambo hao.
Wataalamu wa mambo kwamba ukipata kama una kazi basi fanya kazi, maana ukikosa hiyo kazi kuipata tena kazi ni kazi.
Kazi mle mle itakuwa bora ufanye tu kazi ya kutafuta kazi. Utakuwa unafanya kazi kiasi ya kutafuta kazi ila upate kitu chochote.
Huyu hapa anasema kwamba tunaompenda Zari tumwageni makopa kopa. Sasa kwamba Zari, kwa nini Mange Kimambi anakuchukia sana? Au mmeshare nini? Huyu hapa shabiki yake Zari akaja akamjibu kwamba in her dreams I guess. Kwamba labda kwenye ndoto zake.
Kwenye ndoto manake yani level ya Zari na Mange Kimambi ni tofauti kabisa. Au mashabiki wa Zari wanaochomaanisha ni kwamba kushare na Zari na yupi ambaye anaweza kashare na mwanaume gani ambaye anaweza kashare na Zari? Mange Kimambi.
Mange Kimambi.
Kwa labda kama ni ndotoni ashare kushare na Zari.
Kuna sasa kwamba Zari you are so beautiful. Kuna sasa kwamba men Kigura Marekani should copy this lifestyle. Sasa minding her business. Naona mwingine anasema kwamba I love you Zarina Ake. Kuna sasa kwamba love you mamilioni. Kuna sasa kwamba nakupenda sana mke wangu. Hey!
Nani huyo?
Huyu anaitwa Suleimani.
Kajisikia tu.
Anasema nakupenda sana mke wangu.
Wazo la mtu liheshimiwe.
Ya wazo la mtu liheshimiwe.
Huenda ni kweli ni mume wa Zari.
Unajua hata shemeji yako ni mke wako.
Of course, yeah, sure. Kwa sababu Yesu anataka mke wangu niambie vipi? Kwa hiyo labda hapa ni ndugu yake na Diamond au ni kwa sababu ni Mtanzania, shabiki yake Diamond anakuwa mke wake.
Shabiki yake Diamond, basi Zari ni mke yake. Yaani lazima tu utafute undugu ndugu, hata kulazimisha.
Ya lazima Sabla anasema kwamba naingia kwenye gap nyingi sana kwenye mtoto wa Queen Darleen.
Wa Queen Darleen.
Mimi Kijacho, mama mkubwa Kijacho, dada Kijacho, nani Kijacho, yani kwa hapa hivi na yeye kuwa fresh tu.
Mimi ni mama yake wa kambo kijacho.
Ndio Tanzania.
Kuna sasa kwamba nice, kuna sasa kwamba I love you Zari, kuna sasa kwamba I love you madam, more fire, boss boo, looking like $1 million. Kuna sasa kwamba nimekuwa wa kwanza kucomment. Oya, naombeni like zangu nyingi za kutosha. Kuna sasa kwamba so adorable, kuna sasa kwamba wow, Zari you are the best. Kuna sasa kwamba Mama Diamond Tanzania, we love you so much, please be back madam. Kuna sasa kwamba toka moyoni nakupenda sana Zari. Kuna sasa kwamba you know Zari, I'm about to walk to South Africa by foot from Arusha just to say hi, I love you my dear.
Mashabiki ndakindaki ambao wanaonyesha upendo wa dhati
Kwamba anataka kutoka Arusha mpaka South Africa kwa miguu just to say hi.
kwenda kwa miguu. Hi.
Kuna sasa kwamba dada Zari, naomba na mimi laptop basi.
Hilo ni tunda sio laptop.
Kuna sasa kwamba Mama T, kuna sasa kwamba Madam Boss, love you madam. Instagram comment section is still open kike. Cheche unaijua. I love you Zari. Kuna sasa kwamba okay, huyu amemaliza kwamba Cheche unaijua.
Ngoma mpya ya Zuchu.
E bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.